Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wanachoma ametupa gari la kubebea wagonjwa. Makofi. Hii gari ni yenu. Hii gari ni yenu. Gari la kubebea wagonjwa lenye thamani ya karibu milioni 200. Kituo chetu cha afya cha Choma. Gari la kubebea wagonjwa, ila gari lenyewe hili hapa. Gari oye! Gari hii mpya imekuja hata miezi miwili haina, ipo kwenye kituo cha afya cha Choma. Si mmeliona gari? Mmeliona? Ametupatia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Rais. Hii gari itakupeleka popote. Hii gari ukitaka kwenda hospitali Mkinga, hii hapa. Ukitaka ikupeleke Dodoma, hii hapa. Ukitaka ikupeleke Dar es Salaam, hii hapa. Ukitaka ikupeleke Bugando, hii hapa. Gari yenu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, ukiona vyaelea ujue Dodoma mlimtuma nani? Dodoma mlimtuma nani? Dodoma mlimtuma nani? Mnaona muoni? Mnaona muoni? Si mnao wapo wale vimba macho? Wapo. Wengine wako hapa. Wacha wavimbe, watavimba mpaka yatapasuka. Sisi tunachanja mbuga, uongo kweli? Gari hili hapa, umeme upo hapa, maji haya hapa, shule hili hapo, na bado na madaraja. Gulamali hoi! Hapo vipi? Mwenyekiti wa kijiji, angalia angalia zile barabara hapo unazoziona zinatakiwa zichongwe, pita pita ukague, angalia vizuri, zenye urefu wa kilomita ngapi? 3. Tutazichonga kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu. Tutachonga mwezi wa ngapi? 9 mwaka huu, zenye urefu wa kilomita 3 na Mola mjuu. Sina lami mnataka? Na lami mnataka? Au hamtaki? Mnataka mtaki? Kata ya Choma kwa kipindi cha miaka 4 tumeleta fedha jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 789 na laki 3. Fedha ambazo zimeshaingia kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya kata ya Choma. Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? 3 na milioni 789 na laki 3. Bilioni ngapi? B3 sana milioni 3,000. Tunakuwa na milioni 1, milioni 10, milioni 100, mia mia ziwe 37. Yaani watu 37 wawe na milioni mia mia. Hapa Choma watu wenye milioni 100 hapa. Milioni 100. Wawe wangapi? 37. Ndio fedha za miradi ya maendeleo zilizokuja ndani ya jimbo letu la Manonga. Na kwa kata ya Choma peke yake, kijiji cha Choma peke yake, fedha zilizofika hapa na kutumika ni bilioni 1 milioni 335 na laki 8. Fedha hizo tumezipeleka wapi? Fedha hizo zimefanya ujenzi wa mabweni mawili na vyumba viwili vya madarasa Choma Sekondari milioni 190. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na nyumba ya mwalimu mkuu Choma Sekondari milioni 90. Ujenzi wa matundu ya vyoo 12 Choma Sekondari milioni 13 na laki 5. Kusambaza umeme Choma Sekondari na kitongoji cha Uswahilini eneo la Matandani na Mwamapuli milioni 100. Ukamilishaji wa maabara chumba kimoja cha Choma Sekondari milioni 30. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa Choma Sekondari milioni 60. Ujenzi wa maktaba Choma Sekondari milioni 50. Ukarabati na kupaka rangi vyumba vya madarasa Choma Sekondari milioni 3. Upanuzi wa mradi wa maji kwenda sekondari milioni 20. Kuchonga vitanda 40. Ukamilishaji wa mabweni kwa ajili ya kupokea wanafunzi kidato cha 5 milioni 20. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa viwanja vya Choma Sekondari milioni 7. Ununuzi wa vifaa vya sola Choma Sekondari milioni 1,300,000. Ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa Choma Sekondari milioni 130. Usambazaji wa umeme migodini milioni 50. Ujenzi wa ofisi ya tarafa Choma hapa milioni 50. Ujenzi wa mabweni na mabweni mawili na matundu ya vyoo Choma Sekondari milioni 294. Lakini pia mradi wa maji ya Ziwa Victoria kuja hapa Choma milioni 400. Choma oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hizi ni kazi zilizofanyika, lakini ziko kazi zinatakiwa kufanyika kabla sijamaliza muda wangu wa ubunge. Kazi hizo ndugu zangu wananchi wa Choma, hivi karibuni tutaanza kufanya upanuzi kwenye hospitali yetu ya hapa Choma. Tutapokea fedha zaidi ya milioni 500. Tutajenga hapo majengo ya nyumba mama na mtoto, tutajenga mochwari kwa ajili ya kuhifadhia maiti, tutajenga na majengo mengine ya kufanyia operation. Kwa hiyo fedha muda wote kuanzia sasa zitaingia kwenye kituo chetu cha afya cha Choma. Lakini muda sio mrefu,
Watoto wahangaiki. Hongera sana Sefu Gulamali. Na hapa tunatarajia kujengewa shule mpya ya sekondari ya milioni 600 Bulangamilwa, kata ya Choma. Tunakupongeza sana mbunge wetu Sefu Gulamali kwa kujenga mabweni ya kidato cha 5 na 6.
kwanza tumeshapokea fedha milioni 603. Tunajenga shule mpya ya sekondari kijiji cha Bulangamilwa. Fedha tunazo, kazi inaanza sasa, na leo tumekagua eneo, kajenga shule nzuri sana kuliko hata ya Choma sekondari pale Bulangamilwa, ili watoto wa Bulangamilwa wasitembee umbali mrefu kufuata shule, tunawajengea kule kule. Hapo vipi? Hapo vipi? Watoto wa Bulangamilwa wanatembea umbali wa kilomita 15 kuja sekondari ya Choma. Kwa hiyo tumeamua kuwajengea sekondari kule ambayo itakamilika haraka kabla ya mwaka wa masomo mwakani mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tutajenga pale madarasa 8, tutajenga maabara 3, tutajenga maktaba 1, tutajenga chumba cha kompyuta, tutaweka pia baadaye nyumba za walimu. Tutakapozikamilisha walimu wanaingia na kuanza kufundisha. Kwa mwakani shule yetu itapokea watoto wa kutoka Chibiso, Chamalendi na Choma. Watoto wa Bulangamilwa watasomea kwenye shule yao mpya. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini muda sio mrefu tutapokea fedha kujenga shule ya amali hapa Choma. Shule ya amali, shule ya ufundi tunajenga hapa Choma. Mwaka huu tutajenga kule kwenye ile eneo letu la VETA zamani, shule mpya ya ufundi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita yenye gharama ya shilingi bilioni 3. Bilioni shule ya ufundi, magorofa yatanyanyuka huko, magorofa yatanyanyuka huko, tutaanza ujenzi huko. Kwa hiyo ndugu zangu, shule hii ni ya wilaya ya ufundi, shule ni ya wilaya ya ufundi. Tutaanza kujenga huko kwenye lile eneo letu tulilokuwa tumetenga kwa ajili ya ujenzi wa VETA. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, niwapongeze nyinyi wananchi wa Choma, niwapongeze wazazi Niwapongeze walimu wa Choma Sekondari kwa kazi nzuri walioifanya. Shule yetu kwa matokeo mwaka jana hakukuwa na mtoto aliyepata sifuri. Hongera kwa walimu wetu kwa kazi nzuri walioifanya. Shule yetu inafanya vizuri, tuko vizuri kwenye elimu na walimu wetu wanafanya kazi nzuri. Hayo nimewapa matokeo ya form 4, niwape na ya form 6. Niwape na ya form 6. Matokeo ya form 6 yaliyotoka juzi yana wiki sasa. Kwa Tanzania shule ya kwanza namba 1 ni Tabora Boys. Namba 1 Tabora Boys. Ya 7 Ziba. Ya 16 Mwisi. Kwa mkoa wa Tabora ya kwanza Tabora Boys, ya pili Ziba, ya tatu Mwisi. Kwa wilaya ya Igunga ya kwanza Ziba, ya pili Mwisi. Na mwakani Choma inaingia kwenye zile shule za kidato cha sita kufanya mtihani. Nimwambie mwalimu mkuu, sisi tayari shule mbili ziko juu, kwa hiyo ya tatu inaingia ya kwake. Hatutarajii atupe tuwe wa mwisho. Inabidi akaze msuli kweli kweli ili Choma iingie kwenye ushindani wa shule hizo mbili za juu, kwa maana ya Ziba tumeshafanya vizuri, Mwisi tumeshafanya vizuri, sasa tunaitazama Choma inakujaje mwakani. Matokeo ya kidato cha sita yatakapotoka, Choma itakuwa kwenye nafasi gani? Mwalimu mkuu si yupo? Yuko wapi? Jipange mwalimu mkuu, kazi unayo. Tayari tumeshakupa mfano, shule zetu za Ziba ziko vizuri. Niwaambie matokeo ya watoto wa form 6 Ziba. Niwaambie katika watoto waliofanya mtihani 196, watoto 196 walipata daraja la kwanza. Hakuna daraja la pili, hakuna daraja la tatu, hakuna daraja la nne, wala hawana daraja la sifuri. 196 wote wana 1. Hapo vipi? Hapo vipi? Niwape ya Mwisi. Mwisi shule ya sayansi, waliofanya mtihani watoto 71, watoto 69 walipata daraja la kwanza, 69, na watoto wawili walipata daraja la pili. Hawana daraja la tatu, hawana la nne, hawana la sifuri. Mwisi zote ziko jimbo la Manonga. Manonga tuko vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.